Haijawa rahisi tufike hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kuona leo, ni mkono wa Mungu. Hey, umetubeba. Haleluya. Ongezea Yesu makofi mengi tena. Ninakuomba sana, inua mikono juu ya kichwa chako, usifanye kama majukumu, fanya kama ibada. Patia Yesu makofi ya juu sana. Inua mikono juu ya kichwa chako, patia Yesu makofi mazuri. Jameni, ni Yesu nampigia makofi, usingoje kuambiwa uache. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. God bless you. You may be seated. Nataka nimshukuru Bwana kwa neema kubwa ambaye ametujalia kwamba leo tupatikane katika nyumba hii. Mtu wa Mungu, inagharimu tu mkono wa Mungu mtu kuwa vile alivyo leo. Amen. Ninangoja wale mko na mzigo mkae. Amen. Punga mkono namna hii. Amen. Tumeheshimika sana katika mwezi huu wa tatu mwisho kuingia mwezi wa nne kuwa na wapakwa mafuta wa Mungu katika eneo la Western Kenya. Nataka usikie maneno haya kabla sijaleta mhubiri. Hata siku zile Yesu alihubiri, kuna watu hawakuokoka. Hata zile siku Yesu alikuwa duniani face on one, face on face or one on one, kuna watu hawakumwamini. Usiishi nyakati za uvuvio na ukakufa. Usiishi nyakati za kinabii na ukakosa kumwona Mungu kwa sababu ya mambo yako. Mungu huwatuma watu katika majira fulani kwa sababu ya assignment yake wakati huo. Kelele ya Sodoma na Gomora baada ya moto kuwashwa haikuizima. When you miss your prophetic season because of your reasons, your tears may never retrieve what God has already done. We are in a season of revival. If what you are doing cannot do any spiritual effect in your life, think twice.
Nilalisha kwa hoteli huko, kwa analia machozi sana na nguo zake za ajabu ajabu. Kwa hivyo tuna historia ya kwamba yuko Mungu. Na yaani tumepita mahali pa kutishiwa. Yaani wakati wa kutishwa umepita. Ukitisha saa hii tutakushangaa. Sasa unatisha vipi? Hallelujah. 2013 nilihubiri hapa. 2013. Kwa nimekuja na gari yangu KPL Premium. Oh, chama nimekumbuka. Niliona kwa ofisi hapo. Kahubiri, mtumishi wa Mungu aliongea na askofu Mombasa. I hope you remember that. Akasema Lisandro yuko hapa. Anafanya mambo mazuri sana. Naona kana mtu kwa nguvu. Mwalike. Nilitoka hapa express nikamaliza ibada Sunday. Nikatoka na gari moja kwa moja mpaka, maana askofu aliniambia ukitoka huko unakuja hapa. From that time line yangu na askofu ikaingia. Na tulikuwa naye Mombasa, piga kura. Rafiki yangu aliniambia mlijuana juanaje na Bishop Wafula? Nikamwambia Bishop Ratori tulikuwa tunajuana na Bishop Wafula kwa distance. Lakini sasa ile kuingiliana hivi sasa tufanye kazi pamoja ilipitia kwake. Na tulikuwa naye kule Mombasa. Yeye alimwambia kuna mtu huko anahubiri vizuri sana yuko hapa. Anaitwa Lisandro yuko Kwale. Sema asiende nyumbani. Akitoka huko ashuke hapa na aanze kuhubiri Tuesday. Sasa nilitoka hapa Sunday night. Nikafika Monday, nikaenda nyumbani nikabadilisha nguo nikarudi, nikarudi kwa hotel. From 2013 now you can see what is happening.
Haleluya. Kwa hivyo connection muhimu sana. Mungu awabariki sana. Rafiki yangu wa karibu sana ni Reverend Charles. Tunafanya naye karibu sana Reverend Charles. Natembea na yeye, ni mtu wa Mungu na tumekuwa na yeye Tanzania. Tunakunywa chai pamoja. He's a good man. He's a good man. Tunafanya kazi ya Mungu kule Mombasa na tunamtegemea sana kwa mambo mengi katika huduma hii. Mtu aseme amen. Ndio jameni yeye. Sema yeye. Jameni yeye. Jameni yeye. Mupo. Safari ya mbinguni nayo. Safari ya mbinguni nayo. Haleluya. Safari ya mbinguni iko. Mimi nasikia nisema ni haya mawili kabla sijakaa. Bwana asifiwe sana. Shikeni huyu mtu wa Mungu mkono. The strength of this man is not in Mombasa. The strength of this man is here. And that strength is you. Does not matter how much is anointed, how much is praying, how much is committed. Nyinyi mkiretreat mtakuwa mnatafuta laana kwa Mungu. Mungu amewapatia mtu na Mungu anapeananga watu mtu na ameshawapa mtu. Tafadhali shikeni mtu wa Mungu mkono. Shikeni mtu wa Mungu mkono. Hii ndiyo pace yake ya operating. Hata Samueli alikuwa na Rama yake, lakini alikuwa anazunguka Israeli mzima akitabiri na anarudi Rama. Atatembea Kenya mzima akifanya kazi, anarudi Rama, anarudi Rama. Rama iwe strong, Rama iwe na mazao, Rama iwe na mashujaa, Rama iwe na Caleb, Rama iwe na Harun, Rama iwe na Joshua, Rama iwe na wanawake wa Injili, Rama itembee isonge mbele. Mtu wa Mungu aseme haleluya. God bless you. God bless you. Amen. Amuzi kama ananipatia koti ama nimwachie nisimame baadaye.
Amen. Patia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya rafiki yangu Lisanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Askofu Ratori na mke wake. Tumekaa hapa kama vile amesema, na aliniambia nikiwa Mombasa, siwezi nikakodisha nyumba hapa akiwa na nyumba iliyo na nafasi yangu. Akasema wewe ni rafiki yangu, siwezi nikakubali hulale town na nyumba niko nayo na kuna rumu yako nimeitengeneza kwa ajili yako. So nataka nitoe shukurani zangu kabisa, askofu na mama askofu, Mungu awabariki sana. Sisi tunasema thank you kwa kutuweka vizuri, tunakula vizuri, tunachemshiwa maji moto ya kuoga, chakula kiko tu, so tumelindwa na tumetunzwa. Mtu aseme amen. Niseme tu ya kwamba mna mchungaji mzuri, mtu aseme amen. You have a father. Ule muda tumetembea na yeye, nimemchunguza na nikamsoma sana. He is a good man. Na kama vile mwenzangu amesema, watu wakipata kipawa chema kinatunzwa. Mtu aseme amen. Kuna watu wana wachungaji wakorofi. Wakorofi, hata nyinyi mnajua. Kuna kanisa zina wachungaji wakorofi. Watu wa kulaani laani watu saa zote. Huyu wetu hayuko hivyo. Hata tukiongea na yeye anaongeaga mazuri kuwahusu. Nataka nipeane salamu kutoka kule Mombasa Vikwatani. Nilipokuwa nikiondoka Jumapili, niliomba salamu, nikasema nitakuwa na ubiri Bungoma mjini leo. Je, mwazipokea salamu za watu wa Vikwatani? Haleluya.
Praise the name of the living God. Na kingine nataka nishukuru Mungu kwa askofu wetu General Overseer Bishop Wafula kwa kutupatia kufanya kazi chini yake na kwa ile nafasi ametupatia kama watoto wake kusimama pamoja na yeye. So nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee. He is a good man. Ni mtu ana Mungu kwa moyo wake. Ni mtu ametufundisha kutafuta Mungu. Hallelujah. Na wherever he is, sisi tunasema asante Baba kwa sababu umetupa nafasi kufanya kazi chini yako, na hakika tunafurahia, hatuna maswali. Mtu aseme amen. And that's why we are here 2 weeks. Tuko hapa wiki mbili tu, hatuna maswali. Tumekuja site. Sema amen. Tumekuja, tuko site. Na unajua site ni kazi. Mtu aseme amen. So nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mzee, na Mungu aendelee kumpa maisha marefu kwa ajili ya kazi hii ya ufalme. Mtu aseme amen. Niko na ujumbe ambao nimeupatia kichwa, My case is settled. Sema amen. Sema my case is settled. Mimi ni mwalimu na ni mhubiri, lakini leo nahubiri. Leo sifundishi. My case is settled. Kwa Kiswahili ni kesi yangu imetatuliwa ama imetatuliwa. Kesi yangu imetatuliwa. Nitasoma kutoka kitabu cha Marko mlango 16 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne. Na kabla sijasoma, niruhusu niseme maneno haya. Leo ni tarehe ngapi? Siku ya ngapi ya mwezi? Siku ya mwisho. Na leo kuna nini kikubwa Wakristo wanakumbuka? Kuna nini? Kuna Wakatoliki. The resurrection of Jesus. Haya, mambo haya yaweke kwa akili, nitayaongea hapo katikati nikiendelea kuhubiri. Kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Alafu nitasoma Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Wacha nianze na Ecclesiastes. Hakuna Mungu kama wewe. Kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama ukweli, hakuna Mungu kama wewe. Ukweli hakuna Mungu kama wewe. Kama wewe hakuna anaweza. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, oh Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, oh Bwana wa Nafasi sasa, mwambie Bwana nitawale, mwambie Bwana nitawale, mwambie Bwana ninakuhitaji, ninakuhitaji Simba wa Yuda, ninakuhitaji Mfalme wa Falme, ninakuhitaji Bwana wa mabwana, ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Yesu. Mtu ongee na Bwana, fungua kinywa chako, mupe nafasi Yesu, mupe nafasi Yesu. Jambo jipya linaenda kutendeka. Your case is settled. Jambo jipya linaenda kutendeka. Your case is settled. My case is settled. My case is settled. Ni mwisho wa mwezi. Better is the end of a thing than the beginning thereof. Ni mwisho wa mwezi. Kuna jambo litatendeka leo kama vile andiko limesema, kama vile Biblia imeongea. Mtu amuinue Bwana, mtu amwambie Bwana niko tayari, mtu amwambie Bwana usinipite, kama vile Bwana ama Bwana likabayanda utakapozuru kwa wengine, hata kwangu usinipite. Likabababababababa rikatayana bozeke payanda lakabozeke papa lokatoseke tayanda likababababababababa. Jesus, take over now, take over now, take over now. Holy Spirit of the Lord, take over now. Take over the service, take over the service, take over the service, take over the service. In the name of the Lord Jesus. Rikabayanda, likababababa. Bwana, ninapungua ili wewe ukaongezeke. Ninapungua Bwana wa mabwana. Oh my Redeemer, ninapungua, ninapungua Yesu, ninapungua Simba wa Yuda, ninapungua Mtakatifu, ninapungua El Shaddai, ili wewe ukaongezeke kwa ibada hii, ukaongezeke Bwana. Olakayanda bozeketaya mawazo yangu, oh, na ufahamu wangu na chochote ambacho Bwana naweza nimeshikilia kama ninajua Baba, ninaweka chini ili Yesu Kristo ukanipe ufahamu, neno lako likakae kwa kinywa changu. Rima ya ndarabozeka, unayejua hoja za watu hawa, unayejua shida zao, unayejua kila wanahitaji. Take over now. I humble myself before thee, Lord. I humble myself before thee. I humble myself before thee. Ninashuka Bwana ili ukaongezeke. Ongezeka, ongezeka kwa maisha yetu, ongezeka kwa maisha ya watu wa nyumba hii, ongezeka kwa maisha ya watumishi wako, ongezeka Bwana mabwana, ongezeka, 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 ongezeka. Anza kutembea nyumba nzima in the name of the Lord Jesus. Tembea Bwana mabwana, tembea nyumba nzima, tembea kimapema, tembea kimapema, tembea kimapema in the name of the Lord Jesus. Asante, uinuliwe na ukahimidiwe Bwana kwa yote utakayotenda nyumba hii, sifa zote na utukufu na heshima zikakurudie. Asante kwa kukubali Bwana kutembea pamoja nami. Kwa jina la Yesu aliye Bwana nimeomba, na mtu anisaidie kusema amen. Baba yetu ameongea maneno mazito alipokuwa hapa, akasema kila mtu akisimama huwa amepewa sehemu yake. Siku ile alinipigia simu akasema ni wewe utahubiri ibada hii. Mungu alinipa ujumbe na nina imani ya kujua kwamba ujumbe huu una mtu mahali hapa. Mtu aseme amen. Nimejaribu kuchokora Biblia kutafuta nione kama ni tofauti, lakini ukabakishwa huo huo. Na mimi nikasema ukiona Mungu amekatalia hapo, kuna kitu kwa ajili ya mtu. So kuna kesi ya mtu imeamuriwa. Mtu aseme amen. Kuna kesi ya mtu imeamuriwa. Niruhusu nisome Biblia dakika chache, tatumia nusu saa tu peke yake, itakuwa nimemaliza. 9:30 I'll be through. Better is the end of a thing than the beginning thereof, and the patient in spirit is better than the proud in spirit. Kwa Kiswahili ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Maneno haya yameandikwa na Sulemani. Nataka nianzie hapo tu, maana tuko tarehe 31. Mtu aseme amen.
Na maybe ulianza maombi mwezi huu ukianza tarehe 1 na hakuna kitu kilifanyika. Ukaingia tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 na hakuna kitu kilifanyika. Umeenda mpaka imefika jana tarehe 30, hakuna kitu kimefanyika. Nimekuletea habari njema, nikuambia kwamba heri mwisho wa jambo. Nasema leo ndio mwisho wa mwezi, na leo kila umetafuta mwezi mzima, leo kitatokea kwa ibada hii. Nasema ulichotafuta mwezi mzima, ulicholilia Mungu mwezi mzima, kilichofanya ufunge mwezi mzima, leo utakipata kwa ibada hii. Nasema kesi ya mtu is settled. Nasema my case is settled. Kuna kitu Bwana atafanya kwa ibada. Maombi uliomba we mwezi mzima, maombi uliomba miezi iliyopita, lakini haijajibiwa. Leo kuna heri. Nasema kuna heri kwa ibada hii, kuna heri. Kuna kitu Bwana anaenda kufanya. Ninaweza nikahisi katika ulimwengu wa roho kwamba leo katika ibada hii kuna heri ya mtu. Mtu aseme haleluya. Kuna heri ya mtu. Mtu ambaye ameuliza maswali Jehova, mtu ambaye ameuliza maswali Mungu, mtu ambaye amesema nifanye nini. Kuna heri leo kwa ajili yako. Better is the end of a thing than the beginning thereof. Today utaona kile ambacho umekuwa ukiuliza. Nasema kwa ibada hii ambayo tunachukua muda mchache, maandiko inasema kwamba heri mwisho wa jambo, na leo ndio mwisho wa mwezi. Kila umetafuta mwezi wa 3 na ulikuwa ukitaka ukipate na hujakipata, natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba leo utakipata, leo utakipata, leo utakipata, leo utakipata, leo utakipata, leo utakipata. Nipate mtu aliye tayari aseme haleluya. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hakuna andiko liko kwa Biblia limeandikwa bure. Kila andiko lina wakati wake. Mimi nasema heri mwisho wa jambo ni andiko la leo. Mtu aseme amen. Ikiwa leo ndio mwisho wa mwezi wa 3, kuna heri kwa mtu. Nasema kuna heri kwa mtu. Nasema kuna jawabu kwa mtu. Nasema kuna kuinuliwa kwa mtu. Nasema kuna kuponywa kwa mtu. Nasema kuna kubarikiwa kwa mtu. Nasema kuna kupanuka kwa mtu. Mtu aseme haleluya. Praise the name of the living God. Niruhusu niunganishe maandiko haya na hiyo ingine nimesema Marko 16. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Sabato ni Jumamosi, ndio? Mariamu na Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, na ilipoanza kuchomoza, wacha nitumie ya hapa, mwangaza unitoe vizuri. Wacha nitumie ya simu. Narudia tena tu hapo. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Namba 3, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Mtu aseme amen. Wakaulizana maswali. Wamama hawa walipokuwa wakielekea kaburini, wamebeba manukato, wanataka kwenda kumpaka Yesu. Wakaulizana maswali, wakaulizana maswali wao kwa wao, wakiuliza ni nani atakayetuvingirishia jiwe. Oh, haleluya! Mlangoni pa kaburi. Maandiko inasema nalo lilikuwa kubwa mno.
Jiwe limekwisha vingirishwa. Mtu aseme amen. Sema my case is settled. Sema tena my case is settled. Sema tena my case is settled. Praise the name of the living God. Niruhusu niseme maneno haya. Wamama hawa wametoka kwao, kama vile umekuja asubuhi hapa, vile umerauka ili ukutane na Yesu, hivyo ndivyo walitoka kwao wakitaka kwenda kwa kaburi wakapake manukato maiti ya Yesu, lakini kwa mioyo yao walikuwa na swali ambalo lilikuwa ni nzito, maana walijua katika kaburi kuna jiwe kubwa mno ambalo wao hawaliwezi. Maandiko inasema kwamba walipokuwa wakielekea kule na huku wana swali hilo kwa mioyo yao, wakainua macho wakaona tayari kumbe jiwe tayari Mungu ametuma malaika na limevingirishwa. Hapo ndipo mjumbe wangu nimeupata leo, nikwambia kwamba kila swali ambalo liko kwa moyo wako, kila swali ambalo umekuwa nalo la maisha, umekuwa ukiuliza ni nani atanisaidia, umekuwa ukiuliza ni nani atanishika mkono, umekuwa ukiuliza nani ataniendea, umekuwa ukiuliza watoto wangu watasoma vipi, umekuwa ukiuliza ndoa yangu itapata amani lini, umekuwa ukiuliza biashara itapanuka lini, umekuwa ukiuliza kila swali ambalo umekuwa ukiuliza, nimetuma na Bwana nikwambie, your case is settled, your case is settled, my case is settled. Na vile tuko mwisho wa mwezi, nasema our case is settled. Kesi yetu imesuluhishwa. Kile ambacho Mungu alitenda siku hizo za hawa mama ndicho kinatendeka leo, ndicho kinatendeka leo. Nasema kinatendeka leo, nasema kinatendeka leo, nasema kinatendeka leo. Hilo jiwe halimo tena, hiyo shida haimo tena. Baada ya ibada hii utatafuta hilo jiwe, hautaliona. Utatafuta hicho kizuizi, hautakiona. Utatafuta hilo jiwe, hautaliona. Utatafuta huo ugonjwa, hautauona. Utatafuta hiyo shida, hautaiona. Utatafuta huyo mtu akusaidia, utamupata. Haleluya! Wapi vigelegele kwa Yesu? Sema my case is settled. Sema tena my case is settled. Sema tena my case is settled. Sema kesi yangu imeamuriwa. Kesi yangu imeamuriwa. Kesi yangu imeamuriwa. Haleluya! Wakatembea wameshikana wamama wazito. Napenda wamama. Mtu aseme amen. Umetuita hapa nikaona wamama ndio wengi. Hata mbinguni wataingia wengi. Ni ukweli huo. Hata huko wamama wengi wataingia, wanaume wachache. Wamama wameshikana wakasema lazima twende tukapake mwili wa Kristo manukato. Wameshikana mkono wakaingia gharama kwa ajili ya Kristo. Hauwezi ukaingia gharama kwa ajili ya Kristo na akakuacha hivyo. Mtu aseme amen. Lakini walipokuwa wakitembea, kulikuwa na swali katika mioyo yao, ni nani atatuondolea lile jiwe? Mtu ana swali nyumba hii, ni nani atanisaidia? Ni nani atasimama na mimi? Ni nani atashika watoto wangu mkono? Ni nani atasomesha watoto wangu? Ni nani atafanya biashara yangu ipanuke? Your case is settled. Nasema hilo swali limejibiwa tayari. Nasema hilo swali limejibiwa tayari. Nasema hilo swali na jawabu kwa ibada hii. Kama kuna mtu anaamini sema haleluya. Kama kuna mtu anaamini sema haleluya. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kile jiwe ambalo limekuwa kwa maisha yako, kile jiwe ambalo limekuwa kwa maisha yako, ambalo limekuwa ni kizuizi, umekuwa ukiuliza nitafanya nini, umekuwa ukiuliza nani atanisaidia, umekuwa ukiuliza ni vipi nitapona, umekuwa ukiuliza ndoa yangu itakuwa na amani lini. Kwa siku ya leo natangaza chini ya upako wa Roho Mtakatifu ya kwamba kesi yako imeamuriwa. Hilo jiwe linaenda kuondolewa, hilo jiwe linaenda kuondolewa, hilo jiwe linaenda kuondolewa. Leo utamuona Bwana, leo utamuona Bwana, leo utamuona Bwana, leo utamuona Bwana, leo utamuona Litaondolewa. Siongei ya ibada ya kesho, nasema kwa ibada hii, kwa mtu aliye tayari, jambo linaenda kutendeka. Hata vile tukiendelea kuongea, nguvu za Bwana zinatembea, upako wa Bwana unatembea. Mtu aliye tayari si lazima awekewe mikono, kazi itaanza hapo ulipo. Ukiwa connected, kazi itaanza hapo ulipo. Jiwe linaanza kuondolewa, magonjwa yanaondoka, laana zinaondoka, hiyo kushindwa inaondoka, madeni inaondoka, jiwe la madeni linaondoka, jiwe la laana linaondoka, jiwe la kushindwa linaondoka kwa jina la Yesu. Nasema linaondoka, nasema linaondoka, nasema linaondoka. Your case is settled. Inaanza kushughulikiwa. Kesi yako tayari inashughulikiwa, inashughulikiwa, kesi yako inashughulikiwa. Nasema inashughulikiwa, nasema inashughulikiwa. Thank you Jesus. Neema ni nyingi kwa nyumba. Mtu aliye tayari ajiweke tayari. Usingojee kuwekewa mikono. The Holy Spirit in the house. Roho wa Bwana yuko kwa nyumba. Roho wa Bwana yuko kwa nyumba, anashughulika. Maandiko inasema kwamba Bwana alituma malaika wakaenda kuliondoa lile jiwe, wakaenda kulivingirisha. Nami kwa ibada hii natangaza malaika wa Bwana anaenda kushughulika kwa ajili ya maisha yako. Mtu ambaye unanisikiliza, mtu ambaye unanisikiliza, malaika wa Bwana tayari wameangiziwa, wako kazini kwa ajili ya kuondoa kila jiwe ambalo limekuwa ni kikwazo kwa maisha yako. Umeuliza maswali na una jibu, leo jibu limepatikana. Nasema limepatikana, nasema limepatikana, nasema limepatikana, nasema limepatikana, nasema limepatikana. Usinipite Mwokozi. Hey! The power is moving. The power is moving. The power is moving. Hallelujah.
Nyosha mikono yako tu hapo ulipo. Oh Jehova. Tunaenda kusema Jesus kwa sauti. Oh hallelujah. Nitahesabu moja, wote sema Jesus. Kitu kinafanyika. Tunaenda mara 7. Kitu kinafanyika. Neema iko tu. Aliye tayari. Aliye tayari. Whoever is ready. Hii ni aliye tayari. Hii ni aliye tayari. Hii ni aliye tayari. Aliye tayari, jiwe linaondoka. Moja. Kwa imani na kwa sauti. Moja. Mara ya pili. Mara ya tatu. Rikatayanda rabozeketayanda. Mara ya nne. Kazi inafanyika, kazi inafanyika, kazi inafanyika. Chochote ambacho si cha name of the Lord Jesus. Maandiko inasema kwamba kila pando ambalo baba yangu hakulipanda litang'olewa. Chochote ambacho ni cha adui ambacho ameweka kwa maisha yako leo kinatoka, leo kinatoka, leo kinatoka. Mara ya tano. Ripakatayana bozeketayana. Mara ya sita. Haya, jiandae, jiandae sasa, jiandae sasa, jiandae sasa. Kazi imeanza, kazi imeanza, kazi imeanza, kazi imeanza. Mara ya saba. Oh, rakabo ya ndarabo. Kila pando baba yangu hakulipanda litang'olewa. Kila pando kwa maisha ya mtu nyumba hii linaenda kung'oka, linaenda kung'oka. Kila pando la adui, in the name of the Lord Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi umezuiwa muda gani, haijalishi hicho kizuizi kina uzito gani, haijalishi hiyo nguvu iliyo kwa kizuizi. Yesu Kristo leo anasema ya kwamba kwa ibada hii jiwe litaondolewa. Nasema jiwe litaondolewa. Nasema jiwe litaondolewa. Maandiko inasema lilikuwa kubwa mno. Hiyo ni ishara ya kwamba kwa mwanadamu haingewezekana, lakini kwa Mungu inawezekana. Kila aina ya jiwe ambalo uliwekewa na maadui, uliwekewa na maadui, wengine waliweka mawe na wakafa hawako, lakini limekuwa likikuzuia. Kwa ibada hii litaondoka. Kwa ibada hilo jiwe linaondolewa. Kwa ibada hii Mungu ametumana, hilo jiwe linaondolewa katika jina la Yesu. Ikiwa ni siku ya tatu, siku ya ufufuo, leo lazima kitu kieleweke, lazima ushindi upatikane kwa maisha ya mtu. Si mtu aseme haleluya. Wapi makofi mengi kwa sifa ya ibada? Naomba tusimame. Simame, maana naona kuna watu wamelala na watapitwa na ibada. Listen to me, watu wa Mungu. Si mahubiri marefu yanafunguaga mtu. No. Kinachofungua mtu ni utayari wa mtu. Neno moja linaweza likatoka na likakufungua. Just one word. Yule mtu akamwambia Yesu, sema neno moja nami najua nitapona. One word. One word. Neno ambalo niko nalo leo ni kwamba my case is settled. Kesi yako imeamuliwa. Hilo jiwe limekuwa kwa maisha. Limekuwa ukiuliza ufanye nini. Jiwe ni ile roho ya upinzani. Jiwe ni ile kitu imekuwa ikikuzuia kwenda mbele. Kila ukijaribu kwenda imekuwa uwezekani. Maana kuna jiwe uliwekewa. Haungesonga. Madhumuni ya kuweka jiwe ilikuwa ni kuzuia Yesu asifufuke. Lakini kama hawakuzuia Yesu kufufuka, hata wewe hawatakuzuia kuendelea. Nasema kufaulu kwako ni hakika.
Nasema kuendelea kwako ni hakika. Nasema kupona kwako ni hakika. Nasema kubarikiwa kwako ni hakika. Kama walishindwa kuzuia Yesu, hata wewe hatakuzuia. Kama walishindwa kuzuia Yesu, hata wewe hawatakuzuia. Na ndio maana nimekuja na ujumbe nikuambie kwamba kesi yako imeamuliwa. Kama walishindwa kuzuia Yesu, your case is settled. Kesi yako imeamuliwa. Nyosha mikono yako juu. Kuna wimbo litapita tu hapo. Nimesema ni kwa yule uko tayari. Hatuna muda wa mikono. Ni utayari wa mtu. Usinipite Mwokozi. Rakaba baba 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 baba. Chochote cha adui leo kitatoka. Kitatoka kwa ibada. Usinipite Mwokozi. Huo si wimbo, ni maneno, ni maombi tunaomba. Unamwambia Bwana usinipite, Bwana usinipite, Bwana usinipite. Haleluya. Oh Yesu. Rakaba baba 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 baba. Likaboyanda. Ritasekelibayanda baboseke. Haleluya. Baba. Oh Yesu. Hayo ni maombi tumeomba. Usikubali atembee kwa jirani asitembee kwako. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Nimezuiwa siku nyingi. Nimezuiwa siku nyingi. Wamenizuia siku nyingi. Wamenizuia siku nyingi. Hilo jiwe limewekwa hapa siku nyingi. Nimejaribu kwenda nimezuiliwa. Nimejaribu kupanuka nimezuiliwa. Oh, amani kwa nyumba yangu imezuiliwa siku nyingi. Leo ni leo. Lazima itatendeka kwa mtu aliye tayari. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh my Father. Oh my Father. Naomba Bwana kazi ianze. Kazi ianze nyumba hii. Kazi ianze nyumba hii. Kila jiwe kwa maisha ya watu hawa. Kila jiwe kwa maisha ya watu hawa. Na iamuru kwa jina la Yesu. Ikaondoke kwa maisha yao. Ikaondoke kwa maisha yao. Ikaondoke kwa maisha yao. Likabayanda. Kila jiwe kwa maisha. Kila jiwe kwa maisha. Kila jiwe ambalo limekuwa kikwazo kwa maisha yao. Ikiwa leo ni siku ya tatu, siku ya ufufuo, siku ya resurrection, hakuna kitu kitabaki. Siku ya ushindi ni leo. In the name of the Lord Jesus, katika jina la Yesu ninatuma malaika wafanye msako katika maisha ya watu hawa. Chochote cha adui kiondoke sasa, kiondoke sasa, kitoke kwa maisha yao, kitoke kwa maisha yao katika jina la Yesu. Kila roho ya shetani, kila roho ya adui, kila roho ya ibilisi ndani ya maisha ya watu hawa, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, ili neno juu yao, iliwekwa anga yao, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka. Natuma msako sasa, iwe ni magonjwa waliokula kupitia vyakula, leo yaondoke, leo yaondoke. Chochote ambacho si cha Mungu ndani ya maisha yao kianze.
Jiwe iliyowekewa watu hawa, kila laana iliyowekewa watu hawa, leo inaondoka, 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 leo inaondoka katika jina la Yesu. Baba, muinuliwe na ukatukuzwe. Naweka nguvu zako katika anga hii. Natakasa hii anga kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Natakasa anga hii kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anga hii Bwana ikajae damu yako. Anga hii Yesu Kristo ikajae damu yako. Tutakapopumua hewa hii iliyojaa damu yako, chochote cha adui na kiko ndani yetu kikatoke katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Thank you Lord Jesus. Miracle service. Miracle service. Kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda ndani yenu litang'olewa leo. Tutavuta hewa hii ndani, tukiweka nje kama vile nitawaongoza. Tunaenda mara saba, na mara ya saba kuna mambo itatendeka kwa utukufu wa Kristo tu. Chochote ulikula kibaya, chochote kimekuwa kwa maisha yako kibaya, leo ni siku ya mwisho wa mwezi wa tatu, na leo ni siku ya ushindi, Yesu kafufuka, na leo ni siku ya jiwe kuondolewa. Chochote adui ameweka kwa maisha yako kitatoka kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit of the Lord. Asante Roho Mtakatifu. Nikisema moja unavuta hiyo hewa ndani, alafu nitakuongoza tu. Thank you Lord Jesus. Asante kwa damu yako Yesu. Asante kwa utakaso wa hewa hii. Asante kwa damu yako Yesu. Nikisema moja unavuta ndani. Moja, vuta hiyo hewa ndani. Ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Vuta, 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 vuta. Weka nje. Thank you Holy Spirit of the Lord. Asante kwa miujiza. Asante kwa miujiza. Walio na magonjwa ya tumbo, walio na magonjwa ya kila aina kwa miili yao, leo ikaondoke kwa jina la Yesu. Damu yako ikanene mema kwa maisha ya watu hawa. Mara ya pili, vuta, weka hiyo hewa ndani. Ni damu ya Yesu. Weka ndani, weka ndani, vuta, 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 weka nje. Rakabababababa. Ukitoa nje unatoa ile mbaya. Oya katose ketayala bozeke baya. Mara ya tatu, weka ndani, vuta, vuta, vuta. Receive it now, receive it now, receive it now, receive it now, receive it now. Weka nje. Ya kaka kaka kaka. Tukiweka nje tunaweka uchafu uliokuwa umewekwa na mashetani kwa maisha yetu. In the name of the Lord Jesus. Mara ya nne, vuta hiyo damu ya Yesu. Vuta hiyo hewa iliyojaa damu. Vuta, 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 vuta. Weka nje. Rikata ya labozeke paya. Kazi inaendelea, kazi inaendelea. Mambo inafanyika, mambo inafanyika. Mara ya tano, weka ndani, weka ndani, vuta hiyo, vuta hiyo, vuta hiyo, vuta hiyo, vuta hiyo damu ya Yesu. Weka nje. Rika baba bozoko taliba yana. Rika baba baba. Mara ya sita, vuta hiyo hewa iliyojaa damu. Vuta, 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 vuta. Weka nje. Ima katoso kotayana. Haya, jiandae sasa, tunaenda ya mwisho, tunaenda ya mwisho. Hii ya mwisho tukienda, utaendelea kuvuta ukiweka nje, ukivuta ukiweka nje. In the name of the Lord Jesus. Itatendeka kwa mtu kulingana vile anavyoamini. Itatendeka kwa mtu. Mara ya saba, vuta, weka nje. Vuta sasa, ukiweka nje tu, kadri ninavyoendelea kuomba Bwana, rikabayanda, natangaza kwa uwezo wako na kwa nguvu zako Jehova, chochote ambacho ni cha shetani katika maisha ya watu hawa kianze kutoka, kianze kutoka, kianze kutoka, kianze kutoka. Chochote cha adui, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni uchawi, maneno yaliyonenwa kwa maisha yao yanatoka, yanatoka. Chochote cha adui kinatoka, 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 kinatoka.
Ndivyo imetendeka kwa ibada hii. Kuna jiwe limeondolewa, kuna jiwe limeondolewa. Hautang'ang'ana tena, hautasumbuka tena, umeponywa. Mtu aliyekuwa mgonjwa instantly, uponyaji, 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 uponyaji. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji in the name of Jesus. Uponyaji wa ndoa, uponyaji wa biashara, uponyaji wa kazi, uponyaji wa jamii in the name of Jesus. Uponyaji wa huduma katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Haleluya. Rika ba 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 ba. Kweli asante Bwana. Kuna kitu kinafanyika. Rika ba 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 ba. Kweli asante Bwana. Haleluya. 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 Nataka umshukuru Bwana kwa ajili ya lile jiwe ulikuwa unaona kwa maisha limeondolewa tayari. Kila mtu aingie kwa ibada akimwambia Bwana asante. Just tell God I thank you. Mwambie asante. Hilo jiwe halimo tena. Walienda wakijua kuna jiwe, kumbe lilikuwa limeondolewa. Hivyo ndivyo imetendeka leo. Hilo jiwe limeondolewa. Your case is settled. Hivyo ndivyo jiwe limeondolewa. Mungu ameiamuru kesi yako. Walisema watakumaliza. Hiyo ndiyo kesi imefungwa, faili imefungwa, hawatakuweza, hawatakuweza. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa hilo jambo umekuwa ukiomba kwa muda mrefu. Mwambie asante, limetendeka. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante Bwana, mwambie asante Bwana, mwambie asante Bwana. Kuna mtu anaweza akaona kile Mungu anafanya akamwambia asante, akamwambia asante, akamwambia asante, akamwambia asante, akamwambia asante, akamwambia asante. Tell God I thank you. Tell God I thank you. Tell God I thank you. Mwambie tu Bwana asante. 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 Oh, mtu amwambie Bwana asante. Mtu amwambie Bwana asante. Imetendeka. Jiwe limeondolewa. Hiyo jiwe limeondolewa. Hiyo maswali umekuwa nayo tayari Mungu ashajibu. Imejibiwa leo. Leo ni siku ya tatu. Leo ni siku ya ushindi. Umejibiwa. Leo ni siku ya ufufuo. Leo ni siku ya ushindi. Imefufuka. Hiyo hali yako Yesu alipofufuka imemalizika in the name of Jesus. Leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa tatu. Oh, kuna heri, kuna heri, mambo mazuri yanabadilika. Ukurasa mpya umefunguliwa, ukurasa mpya umefunguliwa kwa maisha ya mtu. A new chapter, a new chapter, a new chapter is opened. Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante. Oh, haleluya. Rikabayanda, likabayanda. Na katika anga hiyo tafuta sadaka nzuri, umuletee Bwana ama Bwana sadaka ya kusema asante kwa ibada hii. Usichukulie rahisi. Nimetoka Mombasa, nimetoka Mombasa na huo ujumbe. Lete sadaka ya kusema asante, ukimwambia Bwana asante, ukimwambia Bwana asante, imetendeka. Oh Jesus, Jesus, hilo jiwe aliko, hilo jiwe aliko, hilo jiwe aliko, hilo jiwe aliko, limeondolewa. Hayo maswali ulikuwa nayo, Bwana tayari, Bwana tayari, Bwana tayari, Bwana tayari hashajibu. Amejibu hata kabla hujafika, amejibu kabla hujafika, amejibu kabla hujafika. Kimbia kwa madhabahu ukimwambia Bwana asante. Oh Jesus, your case is settled. My case is settled.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Ukija na roho ya shukrani, ukimwambia Bwana asante, ukimwambia Bwana asante, maana kesi yako imeamuliwa, kesi yako imeamuliwa, kesi yako imeamuliwa, kesi yako imeamuliwa. Your case is settled. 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 Kesi yako imeamuliwa, haipo tena, hakuna kung'ang'ana tena. Kila kilikusumbua leo kimepata jawabu. In the name of the Lord Jesus, katika jina la Yesu. Bwana ametenda, Bwana Yesu ametenda, Bwana Yesu ametenda, Bwana Yesu ametenda. Hayuko tena kaburini. Vile amefufuka, ndivyo ushindi wako umeingia, ndivyo ushindi wako umepatikana. In the name of the Lord Jesus, in the precious name of the Lord Jesus, your case is settled in the name of the Lord Jesus. Oh, hallelujah. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umenituma nyumba hii ya watumishi wako, na ujumbe ulionipatia Bwana ni ya kwamba kesi zao zimesuluhishwa. Ee Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu, ninasimama kwa madhabahu haya yaliyotukuka nikitangaza ya kwamba vile neno lako limekuwa ndivyo itakavyokuwa kwa watoto hawa. Katika jina la Yesu natangaza kila aina ya jiwe ambalo liliwekwa kuwazuia, kila aina ya maneno yaliyowekwa kuwazuia, kila aina ya uchawi uliotumwa kuwazuia, kila aina ya upinzani uliowekwa kuwazuia, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, leo ikiwa ni siku ya tatu, siku ya ushindi, hilo jiwe limeondoka, huo upinzani umeondoka, hayo maneno yameondoka, huo uchawi umeondoka katika jina la Yesu Kristo. Na kila ombi ambalo watumishi wako wamekuwa wakiomba, ikiwa leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa tatu, na neno lako linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, natangaza ukurasa mpya kwa maisha ya watu hawa. A new chapter now, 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 a new chapter now. To whoever is in the service, a new chapter now, a new chapter now. Maisha mapya, ukurasa mpya wa maisha, kila mmoja aliyeko mahali hapa. Magonjwa yamefika mwisho, vitisho vimefika mwisho, laana zimefika mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, ukawabariki watoto hao na ukawatende mema. Mtumishi wako mwenye madhabahu haya Bwana na familia yake ukawakumbuke. Mungu uliye Mungu, ijulikane wewe ni Mungu katika maisha ya watu hawa. Asante kwa sababu wewe ni Bwana na umesikia. Na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana wa mabwana nimeomba, na mtu anisaidie kusema amen. Hayo makofi kama ni ya Yesu. You can do better. You can do better. Kama makofi haya ni ya Yesu, you can do better. Nataka niseme hivi nikimpisha askofu ya kwamba maneno hayo umesikia ni kweli na ni amina. Maneno hayo umesikia ni kweli na ni amina. Kesi yako is settled. Praise the name of the living God. Your case is settled. Sauti ingine huwa yote ukisikia unaiambia my case is settled. Praise the name of the living God. Na mtaona kile Mungu atafanya. Maana ujumbe huo ameuweka kwa moyo wangu kwa uzito, na najua kwamba Bwana anaenda kujitukuza. Mungu awabariki. Unganisha mikono yako anapokuja baba yetu. Aendelee kutoka hapo. Amen. Amen. Welcome, sir.
Atakuja kupigana vita vyako na kuamua kesi yako. Unaweza kuwa umeingia nyumba hii una kesi kotini. Unaweza kuwa umeingia nyumba hii una kesi hata kimaisha, kiafya, kifedha. Mwamini Mungu ambaye ametumia mtumishi wake asubuhi ya leo ya kwamba mambo hayo yote yamefika mwisho. Patie Yesu makofi mengi mazuri katika hilo wimbo. Unapiga makofi ukiabudu, ukimwambia Bwana asante kwa kunizungumzia. Kuna mtu anakusumbua kazini, imeisha. Kuna watu wametina kazini, imeisha. Kuna watu wanakutatiza, usiache kupiga makofi, imeisha. Kuna mtu anakusumbua kwa mipaka ya mashamba, imeisha. Kuna mtu amekutatiza, imeisha. Piga tu makofi, usiache. Kuna watoto ambao shuleni hawapati chochote, imeisha. Endelea kumshukuru Bwana kwa ujumbe huu. Mshukuru Bwana kwa ujumbe huu. Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinabii haya. Oh. Thank you. Basi keti, tumefika mwisho ibada yetu. Naomba niseme maneno machache tu tunapomalizia ili tukatoe sadaka zetu za ibada, na Mungu atakubariki sana na fungu lako la 10. Waamuzi 17 mstari wa 7 wa 8 na 9. Kuna maneno tunataka kuongea ninapokufungua uende kazini na ujue kesi yako imeisha. Sema ameni nzuri. Unaweza kusumbuka sana kwa sababu hauna hiyo authority ya kumaliza hiyo kesi. Hauna hiyo mamlaka ya kuongea maneno yale ambayo yametamkwa kwa madhabahu haya, ama ukataka kuyanena, lakini wewe hauna nafasi ya kikuhani ya kuongea maneno hayo. Kuna maneno yanaweza kutamkwa na president wa taifa kwa sababu yeye ndio rais wa nchi hii, na akitamka mtu mwingine, hata maneno hayo hayo watu wakakosa kuyaheshimu, maana hajapewa mamlaka ya kuongea hivyo, ameongea. Mungu ametumana kwetu leo uambiwe mambo hayo ambayo yamekuwa yakikusumbua kwisha. Sema ameni, ni kama unaamini. There was a young man from Bethlehem in Judah, of the family of Judah. He was a Levite and was staying there. The man departed from the city of Bethlehem in Judah to stay wherever he could find a place. Alitoka Juda kutafuta mahali atakaa. Ninaomba maneno ya kinabii haya yasibaki kwa hewa hapa, yapate mahali pa kukaa katika maisha yako ili usaidike kwa jina la Yesu. Amen. Nzuri. Unaweza kosa chakula ya Easter, unaweza kosa mavazi mazuri, lakini ukiwa na huyu Mungu, ukiwa na huyu Mungu, yule mtu akasema, then he came to the mountains of Ephraim, to the house of Micah, and he sojourned or stayed there. And Micah said to him, "Where do you come from?" And he said to him, "I am a Levite." Mimi ni Mlawi. Walawi ni kabila ya kikuhani, watu ambao Mungu aliwatenga kufanya kazi ya ibada. Sauli alijaribu kufanya hiyo, Mungu akamkataa. Akasema, mbona Umechukua checheto wewe? Mbona umewasha moto? Wana wa Haruni wakajaribu kufanya kabla ya wakati. Mungu akasema, mbona mnawasha moto kwa madhabahu? Sitauagiza. Walawi ni watu ambao Mungu amewatenga wakutetee wewe, wakuombee wewe, watamke maneno kwa maisha yako, wakuongeleshe Mungu. Aha. Israeli akamwambia Musa, wewe unatuambianga Mungu amesema, Mungu nimemsikia, kuna watu wanajigambanga hata mimi naombeanga na Mungu. God cannot break his principles. If you cannot be pastored, you cannot pastor. You cannot hear the voice of God if you cannot hear the voice of his servants. This is the truth. Praise the name of the Lord. Huwezi kumsikiza Mungu kama husikilizi sauti ya watumishi. And they said we want to pray. Mungu akamwambia Musa, waambie wajitakase siku tatu. I'm going to come. And then these people are very determined to hear God. They repented for 3 days. And God came. And before they even saw God, they told Moses, it is enough. Hallelujah. It is enough. Mwambie Mungu arudi. Wewe tuambie tu maneno yote atakayekuambia wewe na sisi tutayafanya. So huyu ni Mlawi. Akasema nimekuja hapa, mimi natoka kwa nyumba ya Walawi kutoka Bethlehem ya Yuda, na niko njiani nikitafuta mahali naweza kukaa. Moyo wa kuhani unatafutanga mahali utapokelewa. Kila kuhani anasumbuliwanga na kitu kimoja, kuona yale Mungu amemtuma kufanya yakitokea katika maisha ya watu. Ninaomba vile umetabiriwa ifanyike. Ninasema naomba vile umetabiriwa ifanyike. Usiamini ujumbe tofauti na huu. Nasema vile umetabiriwa ifanyike. Ninasema tena vile umetabiriwa ifanyike. Tena Mika said to him, dwell with me. Kaa kwangu. Mika akamwambia wewe ni Mlawi? Mtu ambaye anaongeaga na Mungu ndio. Mtu ambaye anatufanyia ibada ndio. Kama anayefanya ibada ya Mungu ameingia kwangu. Akasema huyu asiondoke kwangu. Huyu ambaye ametengwa kuongea na Mungu asiondoke. Usikubali kuhani wako akakuondokea. Maana si kila mchungaji ni pastor na si kila pastor ni mchungaji. Hujapata kile nimesema. Kama huyu ni Mlawi huyu, hey, kaa kwangu. Akamwambia atafanya nini? I will give you what? Hamjafika hapo. I will give you what? Akasema ukae kwangu, nitakupatia pesa. Nataka utoe sadaka ambaye ni chakula ya kuhani wako. Just put something on this altar. Sadaka ya leo ni dhabihu tu tunapeana kama food for men of God. Na mimi huwa napenda kutumia hiyo sana na nitakipenda kuitumia sana. Sio lazima. Hallelujah. I want you to give an offering in this service that will use as food for men of God. We are not talking about this because we lack, but I know the principles of the Bible. Mtu ambaye hajakunywa maji yako, hajakula chakula yako, hawezi kukubariki. That's the truth. Aha. Hata ilipofika wakati Ibrahimu anataka kufa, akawaambia no, Isaka akitaka kufa akaambia watoto wake, ndiyo niwatamke maneno ya baraka. Endeni, akamwambia kijana, enda unitafutie mawindo, unipikie chakula kizuri, moyo wangu. Hii ni ngumu kidogo. Kuna mtu ananipata? Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wamegundua hiyo siri na ni wengi sana hapa. Wamegundua hiyo siri sana. Wamegundua hiyo siri na kuna wale ambao wanangojea sadaka ya kawaida. Mtu wa Mungu, what you give not because you will receive. What you give not because you are giving to a relative.
What you give in the name of God determines what comes back to you. Our financial status is determined by how we give to God. Kama utachanga kwa matanga yote ya uko ifika sadaka, mimi sitokanga sinanga hata mshahara. You value values. If you miss to connect with the source, you dry up. Are you getting what I'm talking about? Bwana Yesu asifiwe sana. Mika akasema kwa sababu Mlawi amekuja kwangu akakula chakula yangu, nimempatia shekeli 10 akakubali. Akasema sasa ninajua Mungu atakuwa mwema kwangu. Si kawaida hii ninaiongea, maana sifanyi hivyo kila Jumapili. Chukua basi yako, weka fungu la 10 ndani. Nataka utoe tithe yako kwa uaminifu. Mungu amekubariki na kazi, unapata mshahara. Roho ya sina ni roho ya selfishness. You cannot eat the whole month and say you don't have time. It's a lie. I say it is a lie. Hallelujah. You cannot drink the whole month and say you don't have what? This is a white lie. It's true. God will never ask you what he has not given you. He gives you first. Then he tells you, please honor me with the blessings I blessed you. God gives you first. He protects you. He gives you life. He gives you the little man you call little. And if it's only little that you can only eat, you don't have tomorrow. The man of God told the woman who was crying, my husband was a man of God, and he left us full of debts. They have come even to take children. I'm just collecting some two few sticks to cook food, eat and die. The man of God told him, before you cook for yourself, anywhere God is number one, you will never be disappointed. Anywhere you allow God to take his number one, you will never. Mungu akiwa wa kwanza katika mambo yako yote, hutawahi kuaibishwa. You cannot present the image of God in the first place and be ashamed in life. Sometimes we fear things that cannot even destroy us because it's a common norm to everybody. Faithfulness in your tithes, faithfulness in your offering. Hapo unajua mimi nimepata tu 1,000 peke yake. It's true. But now, suppose you fell sick today, what will you do? If you want to handle everything in your life using money, one day you will suffocate financially. Engage God. There are levels money cannot. There are things in life that money cannot solve. The secrecy of provision without lack is connecting to God, who doesn't lack anything. Can I hear me? Can I hear me here? Your man is too weak. Amen. Amen. Usiangalie mume, tafadhali mniangalie tu, ni watu wanakaa, ni watu. Sawa? Just be here. Huwezi kuwa na vitu kama hauna mwenye vitu. Jitahidi sana katika kila kiwango cha maisha yako kuwa mwaminifu. Kuna vitu katika maisha yako huwezi kufanya bila Mungu. So, Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, unaweza kufanya nini wewe bila Mungu? Ni rahisi sana kupata mshahara na ukule useme ilikuwa kidogo, but when you feel sick, rahisi sana upate faida kwa biashara useme nimepata faida ya shilingi 5,000. Sasa 5,000 ningefanyaje? But when ukipatikana na kansa, there are bigger things that that money cannot solve. You need who? God. Tell your neighbor for me. Kuna vitu ambavyo hiyo pesa unasemanga ni kidogo, leo tu kwa kipimo kimoja cha daktari na unaanza kutetemeka. Mwamini Mungu kwa vidogo, kwa mengi. Kila wakati Mungu anakusaidia, unaona dalili ya kuongezeka, ukumbuke tu mkono wa Mungu unakusaidia. Usiwahi kufikiria kwamba kuna mambo yanaweza fanyika katika Hebu emeni moja.
Mwaka mwezi mzima, mwezi wa pili, wa tatu, hujajifunika blanketi ya hospitali, umetoka ukarudi, haujapata ajali, nyumba yako haina askari na hujavujiwa. Watu wa nyumba hii, ni Mungu. Mambo haya unapoyaona yaone kama Mika anasema, kwa sababu nimemuona Mlawi ameingia kwangu, akakula chakula changu, akanywa maji yangu, sasa ninajua Mungu atakuwa mwema kwangu. Unapofika ibada upate nafasi ya kutoa, usiwahi kuwaza mara mbili. Mungu si maskini, Mungu hana deni la binadamu, Mungu haombiombi chakula. Unatafutiwa neema ya kuwa na vingi. Ukiona opportunity ya kutoa, usianze kufikiria kuna shida kanisani. Mungu ana vya kutosha. Yeye anataka tu ukisha connect kwa madhabahu na mikono yako inabeba. Hello!
Hakuna mtu aliyemtolea Mungu akaishiwa. Hakuna mtu aliyempatia Mungu vitu akaishi maskini. Hey. Hey. Hivi hujawahi kuona watu wana suti nzuri kuliko yangu, tena na masomo wakikufa na kuzikwa tu?
Hivi utaona watu wana magari makubwa na elimu ya kutosha,
Wakifa na wanazikwa certificate zao,
kama ni mama anaziweka kwa archive, anasema nilikuwa na mume wangu alikuwa profesa, lakini pamoja na mapungufu yetu,
huyu Mungu, huyu Mungu, wewe ambaye umepata nafasi ukaingia ibada leo,
Mungu amekusaidia, umelala, unaipumua hewa vizuri, mapafu yako sawa, ulipoamka ukaona miguu inaweza kutembea, maana kuna mtu ako hospitali hata kusongesha mguu wake hawezi. Ukipata nafasi kwa huyo Mungu umtolee sadaka zako, tetemeka, maana Mungu hapungukiwi. Yeye anataka kubariki maisha yako. Asubuhi ya leo unapofanya sadaka zako, ujue tu ya kwamba Mungu haitishi kwamba hana.
Mungu ana vingi. Hey. Mtu mkubwa akikuitisha kitu ujuange hana shida, anataka kukupatia ukubwa.
Ukiona mtu mkubwa anakuambia nipatie maji nikunywe, anataka tu ushirika wa kukushika mkono ili wewe usiwe na aibu yako, heshima yake ije kwako. Nikitembea na bishop wangu huwa ninajua kuna heshima zingine zinakuja juu yangu, kwa sababu kuna mtu ambaye ana heshima. Kuna tuaibu twingine haziwezi kuja kwangu, maana natembea na mtu ambaye ana heshima. Ukipata nafasi ya kutoa dhabihu kwa madhabahu, tetemeka, Mungu hajapungukiwa. Tetemeka. Wengine wetu wazazi hawangetusaidia, wengine wetu ukoo ilishindwa, wengine wetu hata michango ya familia hangetusaidia, wengine wetu magonjwa tuliyokuwa nayo hata madaktari.
Ninakupatia nafasi kama baba yako ya kutoa sadaka. Toka kwa sadaka za aibu. Toka kwa sadaka za aibu. Kama unaweza kuchukua 10,000 kwa mfuko wako ukalipa daktari vipimo vya kansa na hata kutibu pone, unaweza kutoa zaidi kwa Mungu ambaye bila vipimo anaweza kukuponya. Roho ya sina, roho ya kusema sinanga ni roho ya binafsi, kwamba wewe unafikiria ukiwa na hizo zile uko nazo utakuwa salama. Nobody is safe without God. Kama miaka miwili dunia nzima imesimamishwa na virus ambayo macho haioni, inaitwa corona. Miaka miwili dunia imesimama, mapresident wameogopa, mataifa imetetemeka. Miaka miwili virus. Hey, wanangu na watumishi wa Mungu, Mungu akikupa nafasi ya kutoa,
Mungu akikupatia nafasi ya kutoa, ni kawaida ya dunia hii kumsaidia mtu aliye na shida. Kwa matanga ukapeleka chango yako shilingi 100 ama 500, lakini huyu Mungu ambaye ni mwenye vitu vyote akikwambia nipe, ogopa. Ogopa mtu ambaye hana shida akikwambia nipe.
Wanashindwa kama ni wewe ama sio.
Wanangu, ibada ya sadaka ni ibada ya utisho sana. Mungu akamwambia Musa, uambie Israeli ya kwamba watu wote watakapofika nchi ya ahadi watajenga vibanda, watajenga vibanda na wasiweke nyasi ya kufunika kila mahali, waweke nyasi kidogo waweze kuona paa, wanaweza kuona nje nyota na mwezi usiku. Musa akauliza Mungu, kwa nini? Mungu akamwambia, itakuwepo kila mwaka ibada ya vibanda. Mtakapokuwa mnaenda mnakaa kwa hizo vibanda, mtakuwa mnakumbuka Mungu aliwatoa katika maisha mabaya. Na maneno haya muyafundishe mpaka watoto wenu, ya kwamba ijapokuwa leo Israeli taifa, mnaitwa taifa, mko na waziri, mko na serikali na kila kitu, jueni kwamba nyinyi Mungu aliwatoa kwa vibanda. Maana kwenye Kumbukumbu la Torati 32 Mungu akamwambia Musa ya kwamba ewe Israeli, umekula, umenona, umewanda, umepiga teke neema iliyokusaidia. Mungu akikuinua ujue, hey, hey, ni jambo la kuogopesha sana. Mtu aliye na kila kitu akikuitisha, ni jambo la kutisha. Mtu ambaye ana kila kitu
akikwambia nipatie.
Hey, mtu ambaye ako na kila kitu akikuomba, si kukuomba na kuomba. Mtu ambaye ana kila kitu akikwambia nipatie, nipatie. Kama ninaweza kupatia, kama naweza kuchukua simu yangu hii. Dadi akaniambia, my son, nisaidie simu yako. Hii si kuomba, nimeomba. Wakati mwingine mtu mkubwa anaweza kukuomba kitu yako ukafikiria anataka kutumia, kumbe anataka kuona hali yako. You want to see the condition ya maisha yako. Mtu mkubwa anaweza kuja kwa nyumba yako akakula chakula yako akafikiria ana shida, kumbe anataka kufeel venye huwa una feel ukila kile chakula. Ndio maana Mungu anamtuma Yesu, anakaa duniani. Yesu hakukuwa na mapungufu yoyote, bado ni Mungu, lakini alikaa na sisi ili kwa njia hiyo amweleze Mungu.
Ibada ya sadaka hii nataka ufikirie sana. Achana na kile ulizoea. Unisikilize tu. Nisikilize tu.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu nyingi sana hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unaweza kumwambia nani siku ya taabu yako?
Unaweza kumwendea nani siku ya taabu yako? Utakimbilia nani
siku ya machozi? Watu wanaweza kukudanganya
wakasema wanakupenda, wakasema watasimama na wewe majira yote,
lakini watu hubadilika. Ninakupatia nafasi kama nabii wa madhabahu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you. Kuna mtu nilipokuwa naongea maneno haya alikuwa ananisikiliza kwa makini, na ni wewe. Kama ukibaki nayo haitoshi, patie Mungu. Na hata kama ukiikula
hautaikula siku zote,
patie Mungu wa milele.
Hata ukibakisha na ujue, hata ukibaki nayo ukiikula hautaikula miaka yako yote na vizazi vyako. Patie Mungu atakaye kuwepo hata wakati haupo, atakayekuwa Mungu wa wajukuu wako, vitukuu, hata miaka ya wewe kuondoka. Mungu ambaye atakulindia jamii yako na generation yako,
mpatie huyo Mungu. Ibrahimu hakukuwa na matatizo ya namna hiyo, maana alijua katika aibu yake Mungu ndiye alikuja kumsaidia. Nataka tupatie Bwana sadaka. Chukua bahasha yako kwa asha, weka ndani.
Ninaweza kwenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, huyu ni mwanangu, huyu ni mtoto wangu, mtetee, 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 huyu ni mwanangu, mtetee, mtetee. Unaweza kufanya hivyo kwa hiari yako. Kimbia mbio kama mimi, kimbia na sadaka yako. Unaweza kuipangia kama vile unataka, lakini ukitaka kuamini, kimbia nayo kwa madhabahu. Kimbia na sadaka yako. Nimeongea maneno haya kwa sababu kuna mtu nataka apone. Ukisikia mtu mwenye ana kila kitu anakuitisha, ogopa. Kimbia na sadaka yako. Ukisikia mtu ambaye ana own everything, ana own hata wewe,
Anakuambia nipatie maji.
ogopa.
Ukimwona mtu ambaye anakulindia watoto wako, anakuambia nipatie,
Ogopa, ogopa. Kimbia na sadaka yako. God bless you. Ukiwa na bahasha yako leta tu. Fungu la 10, pledge yako. Yes. Tuna 1 hour ya kuondoka. Njoo. Njoo na sadaka yako. God bless you. Ukiwa na fungu la 10 njoo. Hatuna muda. Njoo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki tu sana. Njoo. Unakaa peke yako unakumbuka. Unakumbukanga safari yako na huyu Mungu. Unakumbuka ile sura umevalishwa leo na Mungu na ile sura uliyokuwa nayo. Kama uko nayo kwa simu, unaweza tuma kwa ile till number 5699609 na Mungu ataenda kubariki. Hauna kwa cash, unaweza kuteka kwa till number na Mungu atakubariki sana. Punga mkono mnaye na usema amen nzuri. Sema amen nzuri. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Ukitoka ibada hii leo, naomba tu uende nyumbani na amani, maana Mungu amefanya kitu katika maisha yako. Tumpatie Yesu makofi mazuri sana. Ninatamani sana kushuhudia ushuhuda yako kwa yale Mungu atakuwa amefanya kwa maisha yako. Ninasema tena, ninatamani kushuhudia ushuhuda wako kwa hii madhabahu. Sema amen nzuri. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tumefika mwisho wa ibada hii. Nimeona tu nisijizuie kwa sababu hawa ndugu zetu wametoka mbali. Wamekuja kwa gharama yao, na kila ninapoona vile wana treat bishop wao, mimi huwa ninalia sana. Huwa nalia sana. Kizazi cha leo watu hawajajua vile wanakaa na wapakwa mafuta. Many people don't know how to catch the anointing from the prophets. Many people don't know. Ukiona mkubwa wako anakuombaomba kufanya vitu, you have lost it. Mama kahaba aliwini moyo wa Yesu. Kahaba, Biblia imetaja dhambi yake ya ukahaba. Aliwini moyo wa Yesu kwa kukuwa available na kumwaga mafuta kwa miguu ya Yesu na kupanguza kwa nywele na nywele yake. Aliwini moyo wa Yesu kwa kuanguka kwa miguu ya Yesu. It is not the title, it's the heart. Hallelujah. It's the heart. Nimewaangalia hawa ndugu na hawa mama wametoka Mombasa. Kuna watu walikuja from Tuesday. Mimi nikasikia tu kuambia Mungu awakumbuke. Mtu ameacha kazi yake for 2 weeks hataenda kazini. Watoto wa hii nyumba, learn from this. Amen. Kuna wale hamjaonekana hapa the whole of this week. Na mmesikia wageni wamekuja, mmekuja leo. Learn from your brothers. People have left their job for 2 weeks to come and follow their spiritual father. Even good men, when they don't get the right people, they turn to bad people. Even good men of God. Jamani, watu wamepoteza network. Nataka tu watusalimie, alafu mmoja tu anaweza kutuongelesha na itakuwa vizuri. Karibuni sana, we love you. Thank you.
Bwana asifiwe. Bungoma, Bwana asifiwe.
Majina naitwa Eliud, nimetoka Mombasa.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Majina yangu ni Dikoni Saba. Ninanyenyekea kuja mji wa Bungoma na tumefuata Baba. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa majina naitwa Deacon Kioko. Nafurahi kuwa mji wa Bungoma. Asante sana Bishop na Mama Bishop. Tunafurahi sana maana tukiwa Mombasa tunajua mji wa Bungoma uko kwa mikono ya sawa. Na umebarikiwa sana. Tunampenda sana Bishop. Asanteni.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mrs. Norman Kioko, nimeokoka, nafurahia kuwa mji wa Bungoma. Barikiwe. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mrs. Dikoni Mumo, ninafurahia kuwa mji wa Bungoma.
Shalom. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Miss Dikoni Saba, na mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini huwa namfuatilia sana mtumishi wa Mungu kwenye Facebook na YouTube. Mamu, asante sana. Nashukuru pia kukuona. Hawa ni watoto wangu, watu wajitambulishe wenyewe.
Shalom. My name is Melissa Isaba. Shalom. My name is Favor Isaba.
Shalom, huwa ako shy lakini wanawapenda sana. Anaitwa Vania Esaba.
Amen. Hiyo ni familia ya huyu mke wangu huyu, Esaba ni huyu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Gilbert, Security Department.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Justus Nyabeni, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nilikuwa nimemwambia mchungaji nitakuja, nimekuja.
Karibu sana. Asante, asante. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi ni kwa ajili ya siku ya leo. Bwana ameifanya. Kwa majina yangu ni Deacon Mumo. Asante askofu na mama askofu, watumishi wa Mungu wote walioko mahali hapa. Tunasikia tuko na amani kuliko hata kule Mombasa. We have a lot of peace than even in Mombasa. Sijui kama hiyo utaielewaje, lakini kuondoka tutaondoka masaa ya kuondoka yakifika. Tumefika Bungoma ni kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya baba yetu na kwa ajili ya kutupa hiyo nafasi kutembea naye. Hatuwezi ichukulia ni kawaida. Angetuamulisha tukae Mombasa, maana Mombasa kuna kazi nyingi ambayo tuko nayo, lakini akaturuhusu kwa hiyo neema kidogo na sisi tuwe hapo. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo sana sana. Tunawapenda kule Mombasa na tunajua kwamba tunashikilia hii kazi ya Shalom Miracle Church pamoja na captain wetu Baba Askofu Bishop Wafula. Tuzidi kumwombea na watu wa Bungoma tusimame na Bishop Ratori. Anampenda baba yetu, anasimama kwa nafasi yake, na nyinyi muwe tayari kusimama naye, na Mungu wa mbinguni hatawaacha. Tuko pamoja nanyi kuanzia leo kwa siku 14. Tutakuwa nanyi mahali hapa, tutaendelea na kujuana, tutaendelea na kuhudumiana kiwango ambacho si cha kawaida, na sisi tuko tayari kukaa Bungoma. Hata Mungu akiongezea muda mwingine wa siku 14, makanisa yakifunguliwa mengine 14, kipindi ambacho tutakuwa mahali hapa, huenda ule muda tutauongezea.
Amen.
Bwana awabariki, tutazidi kuwa pamoja.
Amen.
Asante.
Thank you. Wapatie wapendwa hawa makofi mazuri. Ninaomba tu kwa heshima you are released. Mketi sasa. Asante sana. Asante, asante mama.
God bless you.